Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana Mungu, niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 12, kipindi cha kawaida cha mwaka, na masomo yetu tunasoma kutoka ule mwaka wa kwanza, na somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari ule wa kwanza tunaenda mstari wa 9 hadi wa 10 na ule wa 15 hadi ule 22. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4. Masomo yetu kwa ufupi, somo letu la kwanza linatupa habari ya Ibrahimu na mke wake Sara ambao wana matamanio ya kuwa na mtoto, na hivyo wanaahidiwa kuwa na mtoto licha ya kwamba umri wao umekwenda, Sara akiwa na miaka 90, Ibrahimu akiwa na miaka 100. Na ujumbe ni kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu pale tunapojisalimisha kwake pasipo shaka. Na katika Injili tunaona habari ya mtu yule mwenye ukoma, na alipojisalimisha kwa Kristo, basi Kristo anamtakasa ukoma wake. Kwa hiyo leo, wapendwa katika Kristo, tutafakari neno hili la uzima, na neno hili linatoka katika mwinjili Mathayo ile sura ya 8 mstari ule wa 3. Yaani Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Tunaona mtu mmoja mwenye hofu ya Mungu hapa. Huyu ndiye mtu yule mwenye ukoma. Anapomwona Yesu anasema lile lililo moyoni mwake pasipo shaka, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka takasika. Mathayo ile sura ya 8 mstari wa kwanza b. Mungu kamwe hana kipingamizi chochote tunapojisalimisha na kusema lililo moyoni mwetu pasipo shaka. Huyu ndiye Mungu aliye hai. Mkoma huyu anapata uponyaji wa moja kwa moja kwa sababu imani yake haina shaka. Kesha jikabidhi mbele ya mikono ya Yesu. Ndugu yangu, mbona unaficha ukoma wako? Mara nyingi tunashindwa kujiachia tukiwa na mashaka. Je, lisipo kuwa hilo nalolitamani, nitaonekanaje machoni pa watu? Ndugu yangu, mbele ya Mungu hatuchezi kamari. Mbele ya Mungu tunajisalimisha bila kujibakiza. Yeye ni Alfa na Omega. Hawezi kutuacha hivi hivi tunapojisalimisha kwake. Kwa hiyo wapendwa wana Mungu, sadaka ya Yesu pale msalabani ni tendo na ni muono wa kutaka kwake sisi tuwe huru kwa kila kifungo cha dhambi. Swali ni hili: kwa nini sasa wewe wajifungia katika kifungo hicho cha dhambi ili hali Kristo yupo tayari kukuweka huru? Muda wote Yesu anasema, nataka takasika. Mathayo ile sura 8 mstari wa 3. Ndugu yangu, sakramenti ya upatanisho sio kituo cha polisi. Nenda kapatanishwe na Baba wa mbinguni, kwa sababu huruma na upendo wa Mungu Baba ni mkubwa kuliko dhambi zako na zangu. Twende tukaungame. Na unapoenda mbele ya mtumishi wa Mungu padre, padre anakaa badala ya Kristo, na katika adhimisho hili padre ni Kristo yule yule. Maana yake ni in persona Christi PTC, anafanya yale yale Kristo aliyofanya, licha ya padri huyu kuwa mdogo kama Piriton, kuwa mkubwa kama tembo, lakini anayofanya ni ya Kristo. Yeye ni mtumishi tu, tena asiyekuwa na faida. Twende tukapata shona na Kristo ili tuwe huru. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa, akasema, "Nataka, takasika." Mathayo ile sura 8 mstari wa kwanza b. Tuombe. E Yesu mwema na tumaini letu, nataka nitakase na uovu wangu wote. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikutakie Ijumaa njema, lakini zaidi share habari hii, like, subscribe na kucomment. Kufanya hivyo unaendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi njema, lakini zaidi tusichoke kumega mkate pamoja. Asante.